Jerusalem
Nami nitaufurahia Yerusalemu,
and joy in my people.
nitawaonea shangwe watu wangu.
And the voice of weeping shall be no more heard in her,
Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza.
nor the voice of cry. Yes.
Na tuombe.
Our Heavenly Father, thank you, dear God, for this great scripture.
Baba wetu wa mbinguni, asante Mungu kwa ajili ya andiko hili kuu.
It's my humble prayer that, dear God, that you may come down
Ni ombi langu kwa unyenyekevu ili kwamba Mungu uje ushuke mahali hapa na utunenee tena.
and talk to us again. Our dear Father, we know every scripture
Baba wetu mpendwa, tunajua kila andiko inabeba mengi,
carries a lot. And may we get a bit of it today, just as much as our hearts can contain.
na hebu tupate sehemu yake leo, jinsi mioyo yetu inavyoweza kuistahimili.
And Lord God, will sanctify ourselves and our hearts to you.
Na Bwana, tunajitakasa mioyo yetu na sisi wenyewe kwako.
Let your presence, Lord, come over us, Father, as we take a trip through your word.
Hebu uwepo wako uwe juu yetu Baba, wakati tunapoingia katika neno lako.
Grant Lord, in Jesus' name I pray.
Tujalie Bwana, kwa maana katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen. You can sit down. So we have been talking about the importance of a revival.
Tumekuwa tukiongea kuhusu umuhimu wa uvuvio,
And something else now today, I would like to take a little angle out of that
na kitu kingine leo ningependa kuchukua sehemu kutoka kwa hilo na niite, je, ni nini husababisha uvuvio?
and call it, What Causes a Revival? Now, what is interesting,
Kile ambacho ni cha kutufanya tuwe na makini, jinsi nilivyosema siku ile nyingine,
as I said the other day, it appears that God's program from the beginning,
inaonekana ni kana kwamba mpango wa Mungu kutoka mwanzo,
where were you when the sons of God shouted for joy?
yaani ulikuwepo wapi wakati wana wa Mungu walipaza sauti kwa shangwe?
There must have been a reason why they did it.
Lazima kuna sababu yenye walifanya hiyo.
It appears that God has a program.
Inaonekana kana kwamba Mungu ako na mpango, na mpango wake
And his program is for his people to be satisfied.
ni kwamba watu wake wawe wametosheleka, na sio kutoshelezwa tu,
And not only satisfied, but permanently be under and rejoicing.
lakini daima wadumu katika shangwe, katika kufurahi.
Now, what we are reading here now
Na hili ambalo tunasoma hapa
is actually the future.
ni mambo ya usoni,
And that is even in the millennium and even in the new one.
na hiyo ni katika milki ya miaka 1000 na hata katika ulimwengu mpya.
And listen again.
Na sikiza tena,
I create Jerusalem a rejoicing.
yaani naomba Yerusalemu iwe shangwe.
Now why can't God say, the main thing, I'll make them a lot of food?
Na mbona Mungu aseme ya kwamba jambo la muhimu kabisa huko nitahakikisha kuna mlo,
Or there will be so many cattle and so much wheat.
kutakuwa na ng'ombe wengi na ngano nyingi.
No, the center of all that is for people to rejoice.
Yaani, lakini kiini ya hili ambalo anaumba ni kwa ajili ya watu washangilie.
Whatever God gives the people is to give a satisfaction.
Yaani chochote Mungu anachotengenezea watu ni kuwapa kutoshelezwa,
And then God has made us in a way so that a believer can bubble from inside.
na Mungu ametuumba kwa njia fulani kwamba mwaminio anabubujika kutoka ndani,
This great satisfaction
na kutoshelezwa huku kukuu ni kwa milele,
is eternal. Amen. This great satisfaction is eternal.
na kutoshelezwa huku kukuu ni kwa milele,
And there is what causes it.
na kuna kile kinachoisababisha.
Is that amen?
Amen.
You're not going, there and get bored.
Hauendi kule na kutomakinika, kuboeka.
Well, we are going there,
Yaani tunaenda kule
and something will happen that the Bible tells us, I will make Jerusalem a rejoicing.
na kuna kitu kitafanyika ambayo Biblia inatuambia nitafanya Yerusalemu iwe shangwe.
Now why? Why rejoicing?
Mbona shangwe?
It is a very important something in the kingdom.
Yaani hiyo shangwe ni kitu muhimu sana katika ufalme.
There is what causes it.
Kuna kile kinasababisha hicho shangwe,
What makes angels sing day and night for all the centuries, all the eternities?
kile kinachosababisha Malaika waimbe usiku na mchana kwa karne zote na wakati wote, na hawachoki kamwe kuimba.
And they never wear out of it. They tell God, we thank you, Lord. We magnify your name.
Na wanamwambia Mungu, tunakushukuru, tunaihimidi jina lako, hosana kwa yule aliye juu.
Hosanna to the highest. And it is always fresh in them.
Na kila dakika ni mpya kwao kila wakati, na kila mara wanataka kufanya hivyo.
They always want to do it. That is the thing God wants to create into you.
Na hicho ndicho Mungu anataka kuiumba ndani yako.
And I believe that the Bible says that God is the fountain of all wisdom.
Na ninaamini kwamba Biblia inasema kwamba Mungu ni chemchemi ya hekima yote.
You will never exhaust his knowledge.
Hautawahi kumaliza maarifa yake.
You will never exceed what he can reveal to you.
Hautawahi kuzidisha kile anachoweza kukufunulia.
And I want to say right now here, God's plan, and I want to put it
Na ningependa kusema hivi sasa kwamba mpango wa Mungu, na nataka kuiweka katika njia tamu,
in a street way, is to get you excited in all eternity.
ni kukufanya uwe umechangamka milele yote.
All eternity.
Milele yote.
And you'll have all the reason for doing it.
Na utakuwa na kila sababu tosha ya kukufanya uwe umechangamka.
If the angels have enough reason, you will have enough reason.
Na kama malaika wako na sababu ya kutosha, wewe nawe utakuwa na sababu za kutosha.
They started before the world was made.
Walianza kabla dunia iumbwe
They are still doing it.
na bado wanaendelea,
They will forever do it.
na milele wataifanya,
And they will always be excited as they worship the great Almighty.
na watakuwa wamechangamka daima hivyo wakimwabudu yule Mwenyezi.
That is a revival.
Na huo ni uvuvio.
That's what we are talking about now.
Na hiyo ndiyo tunaongelea sasa.
It is not just a matter of jumping a little bit here on Sunday,
Sio kuruka tu kidogo Jumapili,
but it's an eternal something
lakini ni kitu cha milele
that God has in mind for his people.
ambaye Mungu ako nayo katika nia yake kwa ajili ya watu wake.
And the earlier you get into that program, the better, brother.
Na ni heri kwako ukiingia katika hiyo mpango mapema.
Yeah. So there must have been a reason. Look at it. How can Brother Branham said, let's never let that spirit of revival die.
Kwa hivyo lazima kulikuwa na sababu. Ndugu Branham alisema tusiwahi kuruhusu hiyo roho ya uvuvio ife.
Now let's get closer to it. So, not only that now, so he said, I will create Jerusalem a rejoicing.
Na sasa tuikaribia. Na sio hiyo pekee. Na akasema naomba Yerusalemu iwe shangwe.
Shangwe. Salah. You mean that is important to God? Yes.
Yaani unaamini, unamaanisha hiyo ni muhimu kwa Mungu?
The result of all the blessings you get and all the revelations is for you to be rejoicing.
Hakika. Matokeo ya baraka zote unazopokea na ufunuo ni kwamba wewe uwe na shangwe.
God knows we need it.
Mungu anajua tunahitaji hiyo, na hiyo ndio amepanga,
And that's what he has planned. That has been an eternal plan, my brother, for you to be in that great atmosphere.
na hiyo imekuwa mpango wa milele kwa ajili yako ndugu, uwe daima katika anga ile.
So now look at it again.
Kwa hivyo nitazame tena, nitaumba Yerusalemu iwe shangwe
I will create Jerusalem rejoicing, and our people
na watu wake wawe furaha.
are joy. Wawe, si wanaimba furaha, si wawe na furaha, wawe furaha wenyewe. So we are all Sister Joy.
Sasa sisi wote ni dada furaha.
Why is Sister Joy? I was wondering, where you can you lift up your hand if you came to church today? Oh, hajafika. Look, so according to the word, then we all become Sister Joy.
Tazama. Kwa hivyo kulingana na neno, sote tunafanyika dada Joy, dada furaha.
Dada furaha. I will create my people, I will create them a joy.
Dada furaha. Yaani nitaumba watu wangu wawe furaha.
Wawe furaha, si wawe na furaha, lakini wao wenyewe wawe furaha. Now you can start seeing now
Kwa hivyo sasa unaweza kuanza kuona
all what God does to you
chote ambacho Mungu anakutendea kama baraka, kama ufunuo, ni kukufanya uwe furaha.
as blessings, as revelations, is to make you a joy. Now you've got to believe that, my brother,
Na inakupasa uamini hilo ndugu,
because that seems to be God's eternal program.
kwa maana hii inaonekana kuwa mpango wa Mungu wa milele,
Now, and it is interesting.
na ni jambo la kutuchangamsha sana.
When you go to the book of Revelation,
Ukienda katika kitabu cha Ufunuo,
then
Mchana bila kulala, malaika wanamsifu Mungu daima.
But if you notice, they have the vocabularies why they are doing it.
Lakini ukiangalia kwa makini, wako na msamiati au sababu mbona wanafanya hivyo.
You are the one who created heavens and the earth.
Ni wewe uliumba mbingu na nchi, ni wewe mkombozi mkuu, wewe ni hili, ulifanya lile, hakuna mwingine kama wewe.
You are the great Redeemer. You are this, you did that. There is none like you. So they have the reasons why they do that.
Wako na sababu ya kufanya hilo,
And we should have enough reasons
na sisi hatupaswi tuwe na sababu tosha
to praise Him and be in a revival all the time.
ya kumsifu na kudumu katika uvuvio kila wakati,
You should be a joy.
ya kupasa uwe furaha.
That's what God creates us to be, a joy.
Hiyo ndio ni kusudi ya Mungu kutuumba tuwe furaha.
Tuwe furaha. Oh, what else do you want?
Au nataka nini kingine?
Nakuulize. I mean, when the rich people here get all the money and everything else, it's to be happy.
Wakati hao matajiri hao wote wanawinda pesa kweli kweli, ni kwa nini? Ili wawe na furaha.
Of course, it does, they don't get it.
Lakini hiyo furaha hawaipati kwa pesa.
But that's what they wanted.
Lakini hicho ndicho walichotaka.
Tell me, here on earth now, all the rich people, whatever people try to get is to make them happy.
Hebu niambie hapa duniani, yaani chochote watu wanajaribu kuwinda na kupata ni kwa ajili ya kuwafanya wawe na furaha.
Have you ever thought of that?
Ulishawahi kuwazia hilo?
And you can hear them because they are carnal.
Na unaweza ukawasikia kwa sababu ni watu wa kimwili.
I'll do this and I'll do that and I'll do this and I'll do that.
Nitafanya hili lile na nitafanya hili na lile, na nipate kiasi hiki na kiasi kile, ili kwamba siku zijazo, miaka zijazo, nitaketi chini.
Then I get this much and that much. So that in the years to come, I'll be sitting down. Say, leta mbavu tatu za mbuzi pande hii. Let us ongeza soda. I mean, what is that joy? And that's what they are thinking.
Yaani hiyo ni kusudi gani? Ili wapate furaha. Hiyo ndio wanawaza.
How big going to the bank?
Nitakuwa nikienda benki,
Nenge or 330, kana or 200,000 for this week.
yaani 200,000 nimalize tu kwa wiki moja,
So that now
ili kwamba
I can eat what I want. You see, eating again.
ili nile chochote ninachotaka, nikunywe chochote ninachotaka.
I can drink what I want. Another fellow, I don't know whether it's a brother or Ngaelo kapelo kanini shamba.
Je,
Now, when you look at that, it is still joy.
kwa hivyo ukitazama hiyo wanadhania kwamba ndiyo furaha.
They think it is joy. Have you thought of that?
Je, umewahi kuwazia hilo?
The people today seek what they seek so that at the end they can be happy
Yaani watu leo wanatafuta wanachokitafuta ili kwamba mwisho wake wawe na furaha.
as they enjoy.
Wakati wanapojiburudisha kwa hiyo.
Okay, look at the rich, that foolish rich fellow, or the man.
Hebu tazama yule tajiri aliyekuwa mjinga.
He said, and the Bible said Jesus is the one who gave the example.
Alisema,
He said, the ground of a certain man brought a lot.
Yesu ndiye alitoa huo mfano. Akasema shamba ya mtu fulani ilimzalia mengi.
And he said, what shall I do
Na huyo mtu akajiambia, nitafanya nini na hivi bidhaa zangu hizi?
with my goods? It is still the same way today.
Ni vivyo hivyo leo.
Then he started planning.
Na ndipo akaanza kupanga.
He said, I will destroy my small granaries.
Akasema, nitavunja hizi maghala zangu hizi kidogo na nitajenga zilizo kubwa, na pia nitaweka sasa mavuno yangu, alafu kisha nitaambia nafsi yangu.
I'll build bigger. Then I'll put all my goods. Then I will say to my soul. Now that's foolishness because the soul does not eat mahindi. But anyway, I will say to my soul, soul, you have goods to enjoy.
Sasa huo ndio ujinga unaingia, kwa sababu nafsi ya hili mahindi, nitaambia nafsi yangu, yaani hizi bidhaa hizi zote ni zako, ni za kufurahia kwa miaka mingi.
You have them for many years. Sit down, enjoy, rejoice.
Keti kitako na ufurahie.
You see now, it is still what finally he wanted.
Yaani tazama, hilo ndilo jambo ambacho walitaka.
What they are after, God has already promised for us by grace.
Kile wanachowinda Mungu ametuahidia kwa neema.
How many say amen?
Wangapi wanasema amina?
He knows what we need.
Anajua tunachohitaji.
And he has already said, I create Jerusalem for joy and rejoicing, and my people
Na akasema tayari ya kwamba naumba Yerusalemu iwe shangwe na watu wangu wawe furaha.
are joy. My Bible tells me somewhere in Isaiah, and everlasting joy shall be on their heads.
Biblia yangu inaniambia mahali fulani katika Isaya na kwamba wakati huo furaha ya milele shangwe ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao.
Will be upon their heads. So you can start seeing revival what we are talking about, is an eternal program of God, my brother.
Kwa hivyo unaweza ukaona Uvuvio, kile tunachoongelea ni mpango wa milele wa Mungu, ndugu yangu.
Revival and satisfaction.
Yaani huo uvuvio unakutoshelezwa, iko na furaha isiyoelezeka.
It is joy unspeakable. It is when a human being or a creature is satisfied, there it erupts.
Na wakati binadamu au kiumbe cha Mungu ametosheleza, hiyo inabubujika ile furaha.
Jesus said,
Yesu alisema,
he said, now, this is spoke of the he who is thirsty, let him come unto me.
akasema sasa, akasema yule mwenye kiu aje kwangu,
And out of his belly shall flow rivers
na ndani mwake patabubujika mito,
of, I mean, rivers of living water.
chemchemi ya kububujika ya maji inayoishi.
That's it. That's a revival.
Huo ni uvuvio.
That is a revival, my brother.
Huo ni uvuvio, ndugu.
Whoever drinks of this water shall thirst.
Yeyote anywaye maji hii ataona kiu,
But whoever drinks the water I will give, out of him, will flow rivers of living.
lakini anywaye maji ambayo nitampa, ndani yake patatokea kububujika mito ya maji inayoishi.
So you can see the result is to a revival.
Kwa hivyo unaona matokeo bado ni uvuvio, kwamba Roho Mtakatifu ni uvuvio.
The Holy Ghost is a revival. How many say amen?
Wangapi wanasema amina?
The Holy Ghost is a revival.
Roho Mtakatifu ni uvuvio,
Rivers of living water, that is revival.
yaani mito ya maji inayoishi, huo ni uvuvio,
Bubbling up is a revival.
na kububujika ni uvuvio.
God knows what we need.
Mungu tayari anajua kile tunachohitaji, na ndio maana anasema
And that's why he said, I'm telling you now, I will create Jerusalem a rejoicing.
na kwamba nawaambieni sasa, nitaumba Yerusalemu iwe shangwe, amina,
Amen. And my people a joy.
na watu wangu wawe furaha.
The baptism of the Holy Ghost is the one which starts a revival in a believer.
Na ubatizo wa Roho Mtakatifu ndicho huanzisha uvuvio ndani ya mwaminio.
Brother, if we can have our fountains uncontaminated.
Na ndugu, tukiweza kuhifadhi chemichemi yetu bila uchafu yoyote au bila kugushiwa kokote,
Are you listening? The problem is that this well of water, many times we interfere with it.
ni shida ni kwamba hii chemchemi, hii kisima huwa tunawatia vitu vyetu ndani.
I've seen in other places when there is a little fountain and people plant trees sometimes or whatever.
Nimeona pale pengine pale kuna chemchemi watu wanaanza kupanda vitu.
Sometimes you can do things and then it dries up.
Unaweza ukafanya vitu alafu hiyo chemchemi inakauka.
If the fountain of the, if a believer after he gets the Holy Ghost,
Yaani mwaminio baada ya kupata Roho Mtakatifu
if he can keep it clean, he will have a revival the rest of his life.
akiwacha hiyo chemchemi iwe safi, atadumu katika uvuvio maisha yake yote.
That is what Jesus said.
Hivyo ndivyo Yesu alisema.
And if you find it is not bubbling up, there is a problem.
Na ukipata haibubujiki, pana shida.
Is that scripture?
Je, hiyo ni maandiko?
That is scripture.
Hiyo ni maandiko.
Now let's go a little bit further.
Tuendelee mbele kidogo.
Now, you cannot get a revival
Kwa hivyo sasa huwezi ukapata uvuvio katika hali yoyote ile.
in any condition. I mean, that's not mean that you can stir yourself up. You can, no.
Hauwezi ukajikoroga mwenyewe ili uanze.
If the fountain is not clean, there is no way you can tweak it.
Kama chemchemi sio safi, huwezi ukaifanyia ujanja ianze kububujika.
There is a personal level,
Kuna hali ya mtu binafsi,
then there is a local level, like a church level.
alafu kuna ile ya kusanyiko kama kanisa.
What we need is both personal and a revival in this church.
Na kile tunahitaji ni yote mawili, yako binafsi na ya kanisa.
Now, there is something quite important
Kuna jambo la muhimu sana hapa ambalo nilipata hapa.
I found here. Yeah. Just a moment now. You would like to know what I think the greatest need of the church today?
Ungependa kujua kwamba naona hitaji kuu la kanisa kuwa nini leo?
You like what I think, where I think the lacking is?
Pale ambapo kupungukiwa kupo
Is a no soul travail. People are not groaning, agonizing.
ni pale hakuna kuugua kwa moyo, Kuugua kwa moyo, kwa roho, kwa nafsi.
The people are not broke up enough.
Watu hawajavunjika vya kutosha.
There is no burden seemingly.
Hapana mzigo.
And you just give me someone that is just so tore up about lost souls
Na unipe mtu ambaye ameugua kwa ajili ya nafsi zilizopotea
that they just cry and wanting a revival so bad
hadi wanalia na wanataka uvuvio sana,
till they can hardly eat.
hata ni vigumu kwao kula.
Hata chakula haina raha. They just can't know. If you read the history of the world and the religious history,
Ukisoma historia ya dunia na mambo ya kidini,
you'll find out it's always taken that kind of a spirit to bring a revival.
utatambua kwamba kila wakati inabidi kuwe na roho ya aina hiyo ya kuugua ili uvuvio uje.
A burdened soul
Yaani nafsi inayougua na nafsi iliyovunjika.
and a broken up soul. That's right. That's when Zion travailed or travailed, I think it's better where she brought forth children.
Wakati Zayuni aliugua akazaa watoto.
What Uh-huh. You have got to be tore up.
Lazima uvunjike, lazima uhitaji, lazima uhitaji.
You've got to want it. You've got to agonize, want it. It is the atmosphere of anything.
Ndiyo anga ya hilo kufanyika.
Now, are you ready?
Yeah.
This one, never forget.
Hii usiwahi kuisahau kama.
You get around where there are arguments.
Ukifika pahali ambapo kuna mabishano,
You get into that type of atmosphere.
ukiingia katika aina hiyo ya hali,
Are you ready? If there is something in the church,
kama kuna jambo kanisani,
someone who is disobedient
mtu ambaye hatii
and a very ugly acting,
na matendo maovu,
ugly
yani matendo yasiyovutia
in the church and causing trouble, you will never be able to have a revival
ndani ya kanisa na akisababisha shida, hautawahi kamwe kuwa na uvuvio
as long as that kind of an atmosphere is around.
mradi hali ya aina hiyo iko.
Wow. Did you get that?
Je, ulipata hilo?
You have argument. If you have arguments in the church,
Ukiwa na mabishano kanisani
and there is somebody
na kuna mtu
who is doing ugly things,
anayefanya mambo yasiyovutia,
somebody who is disobedient,
mtu ambaye ni hatii,
and he must be a protruding somebody, a major person in the church.
na lazima ni mtu wa kujitokeleza, wa kujionyesha, mtu yani mambo yasiyovutia na ya mambo mabaya, na anasababisha shida, hamtaweza kamwe kuwa na uvuvio
Very ugly in the church. And he's causing trouble. You'll never be able to have a revival. That kind of an atmosphere is around.
kama hali ya aina hiyo bado iko hapo.
So you have to have everybody. Now, if you notice, when the Holy Spirit came on Pentecost,
Ukitazama wakati Roho Mtakatifu alikuja siku ya Pentekoste, wote
they were all in one place and in one accord,
walikuwa katika pahali moja na katika nia moja, na wote wakingojea ahadi.
and waiting for the promise. Can you see why it's important to line up and clean up before you get a revival in a church?
Je, waona umuhimu wa kunyosha mambo na kuingia katika laini kabla ya kuwa na uvuvio kanisani?
One thing you start preaching and there are two, three people, are sitting somewhere in the church and they're saying they are already criticizing you.
Je, ukianza kuhubiri kwa moto na bado kuna watu ambao wameketi hapa na wanaanza kukukosoa
I'm saying, nini? One of these days tutakukataa kama preacher wetu wewe inside.
ndani ya mioyo.
Is that not a bad atmosphere?
Je, hiyo sio hali mbaya?
And the Holy Spirit is looking at those individuals sitting there.
Na Roho Mtakatifu anawatazama hao watu wakiketi pale.
Wow. I don't know how to do it. So they were all in one place and in one accord.
Wote walikuwa katika pahali pamoja na katika nia moja.
And when we get like that,
Na mambo yakifanyika hivyo, tukiingia katika hiyo hali, ndugu Bozi,
Brother Bose, the revival will be here then.
uvuvio utakuwa umefika hapa.
That is right. Let somebody get me my phone right there.
Na hiyo ni
So look at it this way as they start up the generator. Start up the generator.
iangalie hivi.
So the prophet tells us you can have an Church,
Nabii anatuambia Mnaweza mkawa na hali kanisani, katika kanisa,
in a local church, and it is a wrong foundation for a revival.
na hiyo hali ni msingi ulio mbaya kwa ajili ya uvuvio, msingi usiofaa uvuvio.
Is that clear, friends? Is that amen? So, revival has a basis, has a foundation.
Kwa hivyo uvuvio lazima iwe na msingi.
Let's just read another quote. I think we read it the other day. Okay, listen to this now. We read this one the other day.
Sikizeni hii, tulisoma hili.
How can God trust his sacred gifts
Je, Mungu anawezaje kudhamini vipawa vyake takatifu kwa kanisa,
on a church that is built on that rotten foundation?
kwa kanisa uliojengwa kwa misingi iliyooza?
He will never come to the church
Hatawahi kamwe kuja kanisani na awe na uvuvio
and have a revival until that church cleans up.
hadi hiyo kanisa itakaswe.
Did you hear that? You never come to a church and have a revival
Hatawahi kuja kanisani na kuwe na uvuvio
until that church cleans up
hadi kanisa hilo itakaswe
and they get right first before God.
na inyooke kwanza mbele ya Mungu.
So you see, there is something which can be dominant in the church,
Kwa hivyo waona kuna kitu ambaye inaweza ikawa imetawala kanisani
and the Holy Spirit will not come around that group of people.
na Roho Mtakatifu kamwe hatawahi kuwatembelea watu hao,
Even if somebody is doing wrong,
na hata kama ni mtu anatenda,
the believer should be taking his step to clean it.
waaminio wanapaswa kuchukua hatua ili kuiosha, kuiondoa hiyo,
Lakini sio kuachilia. Not letting things go wrong.
sio kuiachilia au kuruhusu iendelee.
No, God will never have a revival where you have let things loose.
Yaani Mungu kamwe hawezi akaleta uvuvio pale ambapo mambo yameachwa yalegee, kwa maana huo ni msingi usiofaa.
Because that's the wrong foundation. I mean, why do they have to be in one place and in one accord, brother?
Yaani sababu gani iliwapasa wawe katika pahali pamoja kwa nia moja?
Because it is important for God to start up a group.
Kwa maana ni muhimu kwa Mungu kuwainua watu.
They must be in one accord and in one mind.
Yaani watu lazima wawe katika nia moja na awamu moja.
I don't believe that in the millennium people will be disagreeing.
Siamini kwamba katika miaka 1000 watu watakuwa wakibishana, hata katika ulimwengu mpya.
And even in the new heart, oh no, there will be total oneness.
Yaani patakuwa na umoja mkamilifu.
How many say amen?
Wangapi wanasema amina?
So you can see, my brother, when churches allow filth to go on,
Kwa hivyo ona ndugu yangu, yaani makanisa yakiruhusu uovu iendelee
and they allow the youth to do this,
na wakiruhusu vijana wafanye ile,
and the old men and old women to do this and that,
na wazee waume wa kike wafanye hili au lile,
and allow the businessmen to do what they want, forget about that revival in that church.
na waruhusu wafanyabiashara wafanye wanavyotaka, sahau kuhusu mambo ya uvuvio katika kanisa hilo.
Brother, God needs holiness.
Yaani ndugu, Mungu anahitaji utakatifu.
Is that amen, friends? He wants to stir up his people so that they can be a joy.
Anataka kuwainua watu ili wawe furaha,
And he cannot stir somebody who was in a witch doctor's place the other day.
na hawezi akainua mtu ambaye alikuwa juzi tu kwa mchawi,
And the tithe he has brought, he got it wrong.
na ile fungu la kumi aliyoleta alipata kwa njia isiyofaa.
You don't expect God to do that.
Umtarajii Mungu afanye hilo.
So the prophet tells us, God cannot bring a revival in a rotten foundation.
Kwa hivyo nabii anatuambia kwamba Mungu hawezi akaleta uvuvio kwa msingi uliooza.
Is that understood, friends?
Je, hiyo inaeleweka?
God will not bring a revival on top of a wrong foundation.
Kwamba Mungu kamwe hawezi akaleta uvuvio juu ya msingi usiofaa.
Friends, I believe
Marafiki, ninaamini
a church should always have a clean-up going on.
yaani kanisa lazima idumu katika kujisafisha.
When something rises up, start dealing with it.
Yaani chochote kikiinuka hivi uanze kuishughulikia.
Uanze kuishughulikia.
If you ever want God to deal with a congregation, never let things go by themselves on their own.
Ukitamani Mungu ahusike na kusanyiko, usiruhusu mambo yaende kombo
Oh, you just keep quiet. Or you let them unsolved.
au kunyamazia tu na kuyaacha bila kutatuliwa.
That is a wound.
Hiyo ni mbao, ni kidonda, ni kidonda, ni kidonda.
Ni kidonda. That's a wound. And it will make the Holy Spirit uncomfortable in that church.
Na itafanya Roho Mtakatifu asiwe katika hali ya kukaribishwa kanisani.
Now, so that is a very important, friends.
Na hiyo ni ya muhimu sana marafiki.
In 1958,
Katika mwaka wa 58 na 59
and it was 59 when Brother Branham was to have a revival in the Branham Tabernacle.
na ndugu Branham alitaka awe na uvuvio katika Branham Tabernacle.
He told the people, some of you, you are not speaking to one another.
Aliwaambia watu, akawaambia baadhi yenu hamuongeleshani,
We are on our ways coming to correct you.
tuko njiani tunakuja kuwasahihisha,
If you don't want to face it,
na kama hamtaki kukumbana na hilo, ni heri hata uhame nchi,
you better leave the country. Because you are coming face to face with it.
kwa maana mwishowe lazima ukabiliane nalo.
And that Brother Branham, Brother Neville,
Na ndugu Branham na ndugu Neville na wakaanza kuwatembelea waaminio
they went round and they met many people to meet together.
na wakafanya waaminio wakutane.
I'll say this slowly.
Na nitasema hili pole pole.
Do you know?
Je, wajua
If you know two friends who are not friends, I mean two believers who are not friends,
kama wajua waaminio wawili ambao si marafiki,
you can always hear the way they talk, eh?
utajua tu kwa vile wanaongeleana moja, vile wanaongeleana.
Towards one another. Do you know you have a right to sit them together?
Je, unajua uko na haki ya kuwakalisha chini pamoja
And you tell them, you people,
na kuambia nyinyi watu
you have taken the Lord's Supper here.
mmekuwa mkishiriki meza ya Bwana hapa,
And the way I know you, you are both my friends.
na jinsi navyowajua nyinyi wawili nyote ni marafiki zangu,
You are not friends. Sit down and clean it up.
nyinyi sio marafiki. Hebu ketini na musafishe hilo,
And when you are through, let me know.
na mkimaliza mnijulishe.
I think we have failed there, even as Machakos Church.
Na naamini tumepungukiwa hapo hata kanisa la Machakos.
You know, so and so is not really her friend.
Na unajua kabisa fulani na fulani sio marafiki.
And when he talks about him or her, it's always negative.
Na akiongelea yule au yule aliongelea yule, daima ni mambo yasiyofaa.
Brother, you have a right to set those people down.
Na uko, ndugu, uko na haki ya kuwakalisha wote chini
Amen. Until they come in line.
hadi waingie kwenye mstari.
Now let's come down to some of the reasons why revival, how it starts.
Na tuangalie sababu zinazosababisha jinsi uvuvio huanza.
Now, one of the things
Mojawapo ya mambo
that makes a revival to start
inayosababisha uvuvio kuanza,
is when people see God manifest himself.
wakiona ni watu wakiona Mungu akijidhihirisha.
I will read that. I think it's just so sweet.
Na nitasoma hiyo, naamini ni tamu sana.
398, yeah. Just a moment. Yes, excuse me because. Sorry. Yeah. You know, that now the prophet is preaching a message called Calling Jesus on the Scene.
Wajua, nabii anahubiri ujumbe ya kwamba kumuita Yesu jukwani, na hakika tumeliongelea sana.
And we have really talked about it. When they called him on the scene between the two revivals.
Walipomuita jukwani katikati ya uvuvio mbili, alikuwa amemaliza uvuvio moja
He had finished one revival. Then they were crossing to Gadara.
na walikuwa wakivuka kwenda Gadara,
Then in the middle now, Jesus slept in the boat.
na hapa katikati Yesu akalala kwenye mashua.
And then that's when they called him on the scene.
Na hapo na hata hivyo walipomwita
And he came and did something. Now, so the prophet right there deals with the issue of a revival.
alikuja na akatenda kitu. Na Na pia anashughulikia mambo ya uvuvio
And the possibility of our Lord doing what he should do between the revivals.
na ile uwezekano wa kuhitaji Yesu afanye kile anachopaswa kufanya katikati ya uvuvio mbili.
The The American revival ended in 1956.
Uvuvio wa Marekani uliisha mwaka wa 56 na uvuvio wa dunia mzima.
The worldwide revival. There will be another one to prepare us for the rapture.
Kutakuwa na mwingine wa kutuandaa kwa ajili ya unyakuzi, lakini katikati ya uvuvio hizi mbili bado tunaweza tukamuita jukwani,
But between those two revivals, we can call him on the scene. And we read a quote which the prophet said, it is very easy to call him on the scene.
na tumesoma nukuu pamoja nanyi, na pia akisema ni rahisi sana kumuita jukwani.
But now, during that time, there is no general revival. That's here now.
Lakini sasa wakati huo hamna uvuvio wa kila pahali.
So, when they were in the boat,
Lakini sasa wakiwa kwenye mashua na Yesu akiwa amelala, na wakaanza kunena
and Jesus was asleep, they started talking. What they have seen him do, what they have witnessed with their own eyes.
kile wamemuona akifanya, kile wameshuhudia kwa macho yao.
Hallelujah. You know, there is something about it.
Wajua kuna kitu kulihusu hili
When we see our Lord Jesus do things,
kwamba tukimuona Bwana Yesu akifanya mambo,
are you ready? How does a revival start?
je, uvuvio huanzaje?
When a believer sees God of the Bible,
Wakati mwaminio anamuona Mungu wa Biblia
and there is a promise in that Bible,
na kuna ahadi ndani ya Biblia hiyo,
and he comes around and is a witness and he sees it fulfilled, something happens.
na Mungu anakuja na yeye anakuwa shahidi wa kuliona kitu kikitimia, kuna kitu inafanyika.
That's one of the things that starts a revival.
Hiyo ni moja ya vitu ambavyo huanzisha uvuvio.
The elect cannot help it.
Wateule hawawezi wakajisaidia.
So, there is something about it when you see our Lord Jesus
Kuna jambo kuhusu hili, ukiona Bwana Yesu akifanya mambo na uweze kutambua kwamba ni yeye
do things, and you can know that it is him. That nothing else could do it but him.
na kwamba hakuna lingine lolote ambalo lingeweza kutenda hili ila yeye.
Unaona huyu ni Mungu na hawezi kuwa mwingine, huyu ni Mungu huyu. Sawa sawa.
Amen.
When we get together, everybody wants to testify.
Wakati tunakuja pamoja, kila mtu anataka kutoa ushuhuda, kila mtu anataka kusema kitu na wanataka kuongea habari za hiyo jambo.
Everybody wants to say something. And they want to talk about it. Then you can have a revival at your church.
Hivyo unaweza kuwa na uvuvio katika kanisa yako.
When people see a God of the Bible, a God of promise,
Watu wakiona Mungu wa Biblia, Mungu wa ahadi,
it starts a talk among the elect.
inaanza kuongea kati ya wateule,
It stirs their hearts.
inaanza kuwainua mioyo,
It makes talk about their convictions.
inaanza kuwafanya wanene kuhusu ile wanaamini, na hiyo inasababisha uvuvio.
That causes a revival. Amen.
Amen.
In a revival to a church,
Uvuvio kanisani mwako.
the pastor can speak a marvelous message.
Mhubiri, mchungaji anaweza akanena ujumbe wa ajabu, au mwinjilisti au yeyote yule,
Amawezi. Or evangelist or whoever it might be. Or you can see
na au unaweza kuona
some certain thing taking place, or something in the neighborhood,
kitu fulani maalum kikitendeka, au kitu hapo karibu na wewe,
or someone was ill.
au mtu aliponywa,
The neighbors get together
majirani wanakuja pamoja na wanaanza kuliongelea, wanasema hii ni ajabu jinsi gani.
and talk about it. They say, oh, how marvelous. We are talking about a revival.
Tunaongea kuhusu uvuvio.
You hear believers say, oh, how marvelous.
Unaanza kusikia mwaminio akisema, mwaminio akisema hii ni ajabu jinsi gani.
They become a hysterical brother.
Yaani wanaanza kuonekana kidogo ni kama kichaa wakiongea kuhusu hili.
How marvelous. I was there.
Yaani ni ajabu jinsi gani nilikuwepo mimi mwenyewe niliona, na huyo ni Jehova yule mkuu.
I was there. I saw it myself. That is a great Jehovah. I am convinced we are right. I am.
Nimeshawishika kwamba niko sahihi.
When people go that direction now,
Watu wakianza kuenda katika mkondo huo, ni ajabu.
how marvelous, were you there?
Je, ulikuwepo?
Ulikuwepo? We are talking about revival start.
Tunaongea jinsi uvuvio huanza.
Were you there?
Ulikuwepo?
I was there.
Nilikuwepo.
I was with my own eyes.
Nilitazama kwa macho yangu mawili na hata nilikaribia.
I even came closer. When he cut Another one grew.
Hii ilitoka na ingine ikatokelezea tu hapo.
Then I believed and I was convinced.
Na hapo nikaamini na nikashawishika
The same God who created manna in the wilderness, I am looking at him right now.
kwamba Mungu yule aliyeumba mana nyikani ndio huyu namtazama sasa.
And you can hear a believer say, if you people don't believe it, I am a believer.
Na unaweza ukasikia mwamini akisema, kama nyinyi watu hamwamini, mimi ni mwamini.
I believe we have God, the Creator, among us, and nobody can cheat me now.
Na nimeshawishika kwamba kuna Mungu muumbaji miongoni mwetu na hakuna mtu anaweza akaniambia tofauti.
That is a revival. Not only that, I believe what else he is going to say.
Na sasa nitaamini chochote kingine atakachosema.
Call me anything, I am a believer.
Niite chochote kile, mimi ni mwaminio.
So it starts a talk.
Kwa hivyo inaanzisha kuongea.
Were you there?
Je, ulikuwepo?
You should have seen it.
Ye, ilikupasa uone.
It was the most outstanding thing.
Ilikuwa jambo la ajabu kuliko lingine lolote.
Are you ready, friends?
Je, uko tayari marafiki?
There is something about the works of God.
Kuna kitu fulani kuhusu matendo ya Mungu
Wow. That of God that thrills man's heart
ambaye inafurahisha moyo wa mwanadamu
more than anything else around.
kuliko kingine chochote kinachotokea.
There is something about it.
Kuna jambo kuhusu hilo.
Did you hear that?
Je, ulisikia hiyo?
There is something about the works of God.
Kuna jambo fulani kuhusu matendo ya Mungu.
So when God wants to stir people up,
Kwa hivyo Mungu akitaka kuanza kuwainua watu katika mioyo yao, na ni kwa sababu Mungu pekee anaweza akaleta uvuvio.
and because only God can bring a revival, he creates an atmosphere among the elect.
Anaanza kuumba hali fulani katikati ya wateule,
And then he comes and does something.
kisha anakuja anatenda jambo fulani
And the elect have their eyes open.
na inawafungua macho wateule.
And the preacher might ask, what do you say this is?
Na mhubiri anaweza akauliza, je, mnasema huyu ni nani?
Huyu ni nani amefanya hiki? And brother, you wait for a scream.
Na ndugu, ngoja hapo utasikia kupaza sauti.
Because who do you say this is?
Je, kwa sababu je, unasema huyu ni nani?
They know that's our Lord. They know that's the God of the Bible.
Wanajua huyu ni Bwana wetu, na wanajua huyu ni Mungu wa Biblia, na wanajua ndiye aliumba mbingu na nchi, na wanajua kuna mipango ya siku za usoni kwa ajili yao, na wanajua amewatembelea.
They know He created heavens and the earth. They know there is a future plan for them. They know He has visited them. Brother, you, something bubbles among in the heart of the elect when they see the works of God.
Kwa hiyo ndugu, kuna kitu inabubujika mioyoni mwa wateule wakiona matendo ya Mungu.
It is just the unforgettable experiences
Ni tukio lisilosahaulika kamwe.
when we come in contact with the Lord
Tukikuja kukutana na Bwana Yesu na
Jesus, and they see the things that He does.
kuona mwenyewe kwa macho yako mawili mambo ambayo yeye hutenda makuu na maajabu, njia yake ni kuu na ya ajabu.
So great and marvelous is His ways. But now in the last few years,
Lakini sasa katika miaka michache iliyopita imetulia,
it has quietened down. You don't notice the enthusiasm in the people that used to be.
hauoni huo uchangamfu ndani ya watu, hiyo uchangamfu iliyokuwepo.
Let me tell you something now.
Wacha niwaambie sasa,
When the revival goes down, there is something wrong.
uvuvio ukishuka chini kuna kitu kasoro.
Brother Branham says people have never known how important
Na ndugu Branham anasema watu hawajawahi kutambua
to say only what the messenger has said.
umuhimu wa kusema kile mjumbe amesema peke yake.
They add here, they take away there.
Wanaongezea hapa, wanapunguza kidogo pale,
Soon the revival dies. The message is no longer pure.
na kitambo kidogo uvuvio unakufa, kwa maana ujumbe sio safi tena.
Sio safi. You see now?
Je, waona sasa?
So when the revival dies, there's always something wrong.
Kwa hivyo ndugu, uvuvio ikifa kuna kasoro.
I think it's one of us. I think it's either Paul or I think so.
Na
Where we read the other day,
tuliposoma siku ile ingine,
the first church had a revival.
kanisa la kwanza lilikuwa na uvuvio.
They never cared who said what about them.
Hawakujali nani alisema nini kuwahusu,
But then as they went on, they started listening to what your people said.
lakini walipoendelea wakaanza kuwazia, watu watasema nini, na hiyo ikaua uvuvio papo hapo.
That one killed the revival right away. Brother, we are a peculiar people.
Lakini ndugu, sisi ni watu wa kipekee.
We are a chosen nation.
Sisi ni
We are not to be counted with the others.
taifa iliyochaguliwa.
We are going to glory.
Tunaenda utukufuni,
We don't need their protection.
hatuhitaji kulindwa na wao.
Hallelujah. And therefore, brother, you don't have to care what people say.
Na hivyo ndugu, haikupasi ujali watu watasema nini, kwa maana hiyo inaua uvuvio kanisani.
Why? It kills the revival in the church. So, when people see the works of God, that easily causes a revival among the elect.
Hivyo watu wakiona matendo ya Mungu, hiyo kwa urahisi husababisha uvuvio miongoni mwa wateule, kwa maana inainua kile walicho.
Because it stirs what they are. Kile walicho. Mbwe ni zile tu. Yeah, that's what I've always thought.
Hiyo ndio nimekuwa nikiwazia kila wakati,
This that, and it has been woken up by a stirring.
na imeamshwa kwa kuinuliwa fulani.
Why? Because something has been sitting on you over the years.
Kwa nini? Kwa maana kuna kitu ambayo imekuwa ikitulia juu yako, alafu ghafla
Then all of a sudden, God has a visitation, and then quickly it bubbles out.
Mungu anawatembelea na hapo ghafla inabubujika kwako.
Do you know even persecution does the same?
Na hata unajua kwamba mateso inafanya vile vile,
It makes people be seen what they have always really been.
inafanya watu waonekane kile ambacho wamekuwa kila wakati.
You thought so and so is weak. You wait.
Uliwazia fulani hana nguvu hiyo, ulidhania ni mnyonge mpaka mateso yaje.
Mpaka aguzwe. He might fight for the gospel the way you never thought he can do.
Anaweza akapigania injili jinsi hukuwahi kumwazia anaweza kufanya.
That thing has been dormant somehow.
Kwa maana hicho kitu kimekuwa kikilala.
Okay, let's go a little bit out.
Hebu sasa twende zaidi.
Does the Bible say when Philip went to Samaria
Na je, Biblia si inasema wakati Filipo alienda Samaria na akatoa mapepo na akaponya wagonjwa na maajabu mengi walipokuwa wakitazama.
and he cast out devils, he healed the sick, so many miracles as they beheld? Does the Bible say there was great joy in the town?
Je, si Biblia inasema kulikuwa na furaha kuu katika mji?
Something happens when you see a living God do what he was supposed to do.
Kuna jambo hufanyika ukiona Mungu aishie akifanya kile anapaswa kufanya.
The Bible said there was a great joy in Samaria.
Biblia inasema kulikuwa na furaha kuu Samaria.
You mean somebody say, hey, I was in the meeting, brother.
Na unasikia mtu akisema, wewe nilikuweko katika huo mkutano.
I saw myself the cripples walk.
Mimi mwenyewe niliona viwete wakitembea.
There is one of them I knew for many years.
Na mmoja wao niliwajua miaka mingi.
Kamguu yake used to be this way for I used to help him.
Mguu wake ulikuwa umepooza, umekunjika hivi. Nilikuwa nikimsaidia mimi mwenyewe.
And when Philip prayed, I heard ko, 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 ko.
Na wakati Filipo aliomba, nikasikia,
Nani, I saw myself.
na mimi mwenyewe nilishuhudia, niliona
That leg straightened up.
mguu huo ulinyooka.
I believe. He's enough.
Naamini, naamini, naamini
Hallelujah. I believe the God who created the first legs
kwamba Mungu yule yule aliyeumba mguu wa kwanza
was before me, creating and putting spare parts on them.
alikuwa mbele yangu akiumba na kuweka sehemu badala nikiona.
I am a new believer in the that religion.
Mimi ni mwaminio mpya kwa dini hiyo ya Filipo.
I will not even go back to the synagogue.
Hata sitarudi kwenye sinagogi tena.
What? You see? I'm a millionaire. So there was great joy in that city.
Kulikuwa na furaha kuu kwenye mji huo.
Do you know there were several revivals in the Old Testament?
Je, wajua kwamba katika Agano la Kale kulikuwa na vuvio kadhaa?
God has always had a plan.
Na Mungu daima amekuwa na mpango.
He wants people to have a joy. I mean, have a great contentment and a joy.
Daima ametaka watu wao wametosheleka na wawe na furaha.
Because as I ask you, after you get what you get in the world, you still want joy.
Kwa maana jinsi nilivyouliza, je, si baada ya kukusanya vyote ambavyo umetaka katika dunia, si bado unataka furaha hata iwe ni nini ulipata?
No matter what. Huh? Hata kama ni nini. Hebu try to think about what you have always wanted.
Hebu jaribu kuwazia kile ambacho umetaka.
The final result is when you say, I'll be very happy
Wewe unataka matokeo yake iwe nitakuwa nimefurahi sana, nitafurahi sana nikiona hii,
when I will see this, when I will see my children are this way, when I will see this, I'll be a very happy person.
nikiona watoto wangu wako hivi, nikiona hii nitakuwa mtu mwenye furaha sana.
So the result of it is still a revival.
Kwa maana sasa hata hivyo yale matokeo unataka bado tu ni uvuvio.
So God knew what we needed, friends.
Kwa hivyo Mungu alijua kile tulihitaji, marafiki.
No wonder Peter wrote it and said it is joy and
Akasema ni furaha isiyoelezeka iliyojawa na utukufu.
That's what the human being needs.
Hicho ndicho binadamu anahitaji.
That is God's plan for you.
Hiyo ndiyo mpango wa Mungu kwa ajili yako wewe.
You don't have to look as if you are from a funeral every day.
Sio lazima, haikupasi ufanane kana kwamba kila siku ni siku ya matanga.
That's not God's plan.
Hiyo sio mpango wa Mungu kamwe.
I will create my people and joy.
Nitaumba watu wangu wawe furaha.
Why don't you say amen?
Je, mbona usiseme amina?
I will create my people.
Nitawafanya watu wangu wawe furaha.
I know tomorrow there will be a vocabulary. I am a joy.
Najua kesho kutakuwa na msemo, mimi ni furaha. Unaniona mimi ni furaha.
Niliumbwa furaha, eh? Because that's God, that was God's plan, brother.
Kwa maana hiyo ndio ilikuwa mpango wa Mungu.
When they did a coronation for Solomon,
Wakati walipomtawadha Sauli,
when? I mean, Solomon, go and read the Bible.
Mfalme Sulemani, hebu enda soma Biblia.
The whole country was so happy.
Taifa zima ilikuwa na furaha sana.
I doubt whether Kenyatta was happy.
Sidhani hata Kenyatta ilifikia nusu ya hiyo.
When Solomon was coronated,
Wakati Sulemani alitawazwa mfalme,
they were so excited.
yaani watu walikuwa wamechangamka na furaha sana.
You know, the Bible could say, people, trumpeted and they shouted until the earth rang.
Yaani Biblia unajua ingesema, yaani watu walipaza sauti na kupiga tarumbeta mpaka nchi
Ikalia.
ikakuwa na kishindo.
Kalia kishindo.
Ikawa na kishindo, kukawa na kishindo kwenye nchi.
Yeah. Mpaka another places until the heart clapped his hands.
Yaani mpaka ni kana kwamba ulimwengu umepiga mikono, kwa maana ni kama imenguruma.
Makofi. I was there.
Yaani nilikuwepo.
Did you see the way he majestically went up and the crown was put on him?
Je, uliona jinsi alivyotembea katika mwendo wake wa taratibu na akawekwa taji, na yeye ni mwana wa Daudi na atatujengea kanisa.
And he is the son of David. Wow! He is going to build us a church. Hallelujah! He was born by a promise.
Alizaliwa kwa ahadi.
He is the right kind of a king.
Yeye ndiyo mfalme anayepaswa.
Now tell me, the day of dedicating the temple, don't you think it was a joyful time?
Na sasa hebu nieleze kuhusu siku ya kuweka wakfu hekalu. Je, kulikuwa na furaha?
We have 1 month to go.
Tuko na mwezi mmoja iliyobaki.
They are painting the church.
Sasa wanapaka rangi kanisa.
Amen. We will be there. I will be there.
Na tutakuwepo, nitakuwepo.
Nitakuweko. I can't miss the convention.
Mimi mwenyewe, mimi siwezi nikakosa. Nitafanya juu chini nifike.
Nitaenda. And you know they used to walk from very far.
Na unajua walikuwa wakitembea kutoka mbali.
Huh? I think from Jerusalem to Dan, down there is 450 kilometers.
Yaani kutoka Yerusalemu mpaka Dan ni kama Nairobi na Mombasa.
Sasa, how many? And there were no boda bodas, there was no vehicles.
Hakukuwa na bodaboda wala gari.
Do you know they used to come on foot?
Na je, wajua walikuwa wakitembea kwa miguu moja mbili hivi?
Give me 1.5 weeks. I'll be there.
Nipe wiki moja na nusu nitakuwa kule.
Amen.
Amen.
And they cook their chapatis and everything else.
Na wanapika chapati ya barabarani, na siku hiyo kuu ikifika,
And the great day comes. Sister Kilonzo anaita Sister Carol. Wanashikana, wanaanza mwendo. They are going very far.
na wanaenda mbali sana.
Can you imagine going to Kisumu on foot?
Yaani wawazia kuenda Kisumu kwa miguu.
And some of us don't come to church and you don't even need a boda boda. So,
Na baadhi yetu hawafiki kanisani, na hata hapa hauhitaji bodaboda ufike.
So the day they dedicated the temple, it was a great day of a revival, brother.
Na siku waliweka hekalu wakfu ilikuwa siku kuu ya uvuvio.
God loves that feeling among his people.
Mungu anapenda hizo hisia ikiwa ndani ya watu wake,
For them to know that God is among them.
ili watu wajue kwamba Mungu wao yuko miongoni mwao.
And they sing, and they shout, and they praise. God loves that.
Wanaimba na kupaza sauti na kumsifu, na Mungu anapenda hilo, anapenda kabisa.
Amen. No, he does, brother. When people are in one mind, one accord, and they come for a feast of the Lord, and they sing, and they shout, and they scream, and they offer,
Watu wakiwa katika nia moja na wazo moja, na waje katika karamu ya Bwana, na waimbe na wapaze sauti na wapaze sauti na watoe kafara
and they lift up his name.
na wainue jina lake, na wahudumu wafanye alipao, kwaya wafanye lao, na makuhani wafanye yao.
The preachers do their part, the choir do their part, the priests do their part. Wow! And I Thank God.
Na nashukuru Mungu.
In the Old Testament, not one, they never used to have one day. Uh-uh.
Na nashukuru Mungu kwamba siku hizo haikuwa siku moja.
No. It used to go for a week, sometimes two.
Ilikuwa juma moja au majuma mawili.
And you come and find the king has already over 1,000 bullocks.
Na unapata kwamba mfalme mwenyewe alitoa fahali wale wakubwa 2,000.
Za kukula.
2,000, 10,000 hata huko.
Saba 10,000. 7,000 sheep.
Yaani kondoo 7,000.
Then the other believers bring theirs.
Na waamini wengine bado wanaleta.
And you find there is 50,000 animals to chinja.
Na unapata wanyama wa kuchinjwa ni 50,000.
Swa, swa, swa. After we go to church, we come.
Na baada ya kwenda kanisani tutakuja,
After the preaching, we come for bulo. Brother, one week.
hiyo mbuzi itatuona. Yaani wiki moja.
And then when we are satisfied, we come to glory.
Na
Hallelujah. Glory. We love you, Lord.
hata baada ya kushiba ni kupaza sauti, utukufu, utukufu, utukufu.
Brother, a rich man might not like that, but God loves us.
Ndugu, labda tajiri asipende hilo, lakini Mungu anapenda hilo.
God loves his people are rejoicing. It's a revival.
Mungu anapenda watu wake wakiwa furaha, yani ni uvuvio.
Hallelujah. That's it, brother. And that's what God, that part, we should have it as long as we are here on earth.
Hiyo ndio inafaa na hiyo sehemu inatupasa tuwe nayo tukiishi hapa.
In the 70th feast, Yom Kippur, the atonement,
Katika ile karamu ya saba ya upatanisho ilikuwa kuu kuliko yote,
it was the greatest. And the people used to come.
na watu walikuwa wanakuja,
That when the high priest
na hapo ndipo yule kuhani mkuu
could go to the Holy of Holies
angeingia patakatifu pa patakatifu
and offer a sacrifice for every believer
na atoe kafara kwa ajili ya kila mwaminio
and they see the pillar of fire.
na aone nguzo ya moto.
Maybe some believers like you, curious people say, nitamuuliza kama aliona. Nitamuuliza, wacha tu.
Sisi
Nitapenya penya nimtafute. Lazima nimuulize. I have to ask him.
lazima nimuulize anielezee kwa kina ni nini.
Aliona. Wewe mwenyewe na mdomo wako, you have tasted the manna and the one Moses said.
Umeonja ile mana yenye Musa alileta sasa,
Sasa iko kwa tumbo yako. Ai, brother, hebu nieleze. And you know the high priest could go there.
na unajua kuhani mkuu angeingia mle
And he sees that's the kind of glory himself.
na aone huu utukufu wa Shekina yeye mwenyewe, na anakula mana, kisha
Then he is a manna. Then he sprinkles the blood. And then he say, holy, holy. I can imagine. Holy, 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 holy.
anawekea damu, alafu anasema na kutembea kwake ni takatifu mtakatifu, na kule nje
And I am sure out there, believers like me will say, glory, glory, glory.
na waaminio kama mimi wanasema utukufu, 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 mtakatifu, mtakatifu, tumesamehewa.
Holy, holy, holy. We are forgiven. What a week! And it was a great day of revival.
Na hiyo ilikuwa sikukuu jinsi gani ya uvuvio.
God loved revivals for his children.
Mungu anapenda uvuvio kwa watoto wake.
Where you forget about all the other things,
Pale unasahau mambo yale mengine yote, na jamii yake inakuja pamoja na wanasifu jina lake takatifu.
and his family come together, and they praise his holy name. God loves worship.
Mungu anapenda kuabudiwa.
Does that make sense?
Amen.
And that's how the Day of Atonement was.
Na hivyo ndivyo siku ya upatanisho ilivyokuwa.
And after that, another God and so many priests, so that he can have several revivals in a year.
Na baada ya hiyo kulikuwa na karamu nyingi sana. Kuna uvuvio nyingi, anaweza akakupa uvuvio nyingi sana kwa mwaka,
The whole year, so that you are kept in revival.
yaani ya kudumu mwaka mzima ili udumu katika uvuvio.
You watch a brother was not going to church for 3 months.
Hebu tazama yule ndugu hajawahi kanyaga kanisa miezi 3.
He has been in business and I don't know what else and deals and shared some of them.
Amekuwa tu katika biashara na mipango huku na kule ya kifedha, na anakuja hapa na kuketi tu,
He comes here and sits down. And when he hears, nearer, my God, hiyo nilisikia lini?
na akisikia karibu na wewe.
You know, it sounds so threatening.
Kwa unajua ni kama ya kumshtua sana,
Because he has been out of tune for a long time.
kwa maana amekuwa nje ya mstari kwa muda mrefu sana.
God needs us not to go that far.
Mungu hataki tuende tupotee mbali.
I wonder when you go home, go and read 2 Chronicles 30.
Nataka ukienda nyumbani, enda usome Mambo ya Nyakati ya pili mstari wa 30.
2 Chronicles 30, there was a big revival by Hezekiah.
Sura ya 30 kulikuwa na uvuvio Kuu kwa mfalme Hezekia.
Wow! They had even forgotten the feast of the Lord.
Walikuwa hata wamesahau karamu za Bwana, kila mtu alikuwa amerudi nyuma, lakini kuna kitu kikafanyika, na Hezekia akasema inatupasa tuanze tena upya, na tutaanza kwa Pasaka.
Everybody was backslidden. Then something happened, and Hezekiah said, we've got to start again. Now we will start with the Passover. Wakaangalia kalenda, wameshakapitisha na mwezi moja, hata hawakujua mwezi imeisha ile wanataka waanzishe. Akawaambia, even if we are late, we are going to have that convention. I mean.
Akasema hata kama tumechelewa lazima tuwe na hiyo karamu.
And he donated so many bullocks, so many sheep.
Na akatoa fahali wengi na kondoo wengi.
Brother, my Bible tells me even the preachers were ashamed.
Biblia yangu inasema kwamba hata wahubiri, hata makuhani walikuwa na aya,
I mean, the priests. No, because here they were starting something they left long ago.
kwa maana sasa inawapasa waanze kitu ambayo walisahau zamani,
And brother, that whole week they had to do it over and over.
na wiki hiyo ndugu iliwapasa wafanye tena na tena,
And the Bible tells us even most of the people were not sanctified for the Passover, for the Lord's Supper.
na hata kwamba Biblia inasema watu wengi hawakuwa wamejitakasa kwa ajili ya Pasaka,
So the king told God,
na hivyo mfalme akamwomba Mungu,
oh, what they were not ready, just forgive them. Let's allow us to take the Lord's Supper the way we are. I mean Passover.
akasema Mungu, hao watu hawakuwa tayari, uturuhusu wasamehe tukisherekea hii karamu ya Pasaka jinsi tulivyo.
And they took.
Na wakasherekea.
And when they took, the Bible tells me they had such a great joy.
Na waliposherekea, Biblia inasema wakawa na furaha kuu.
Brother, but then when he said the messages come over, we want to start church.
Na sasa alipotuma wajumbe na kusema kujeni, tunataka tuanze kanisa,
The Bible says everybody, most of the people loved the messenger, loved the messenger.
Biblia inasema watu wengi hata walichekelea wajumbe na wakasema hata hatuendi, lakini walipokuja, wale walikuja,
And they said, we are not going. But when they came, those who came, it was a unique convention. And brother, there was such a great joy.
ikawa mkutano wa kipekee, kulikuwa na furaha kuu.
When God's word, people come back to repentance,
Na wakati watu wanakuja kwa neno la Mungu kwa kutubu, huwa inaanza uvuvio ndugu.
it always starts a revival, my brother. Go and read about the revival done by Josiah.
Hebu soma uvuvio ambao ulifanywa na Yosia,
Wow. Hey. One of the greatest in the Bible, my brother.
yaani moja ya zile kuu kabisa katika Biblia.
His great work was to destroy the idols.
Kazi ya Josia iliyokuwa kuu ilikuwa kuvunja miungu.
You could hear he's coming to our village now.
Ungesikia anakuja katika kijiji chetu
The day after tomorrow.
kesho kutwa.
This sanamu ya Mbale, hii unaona hata na akifika sukume, vunja, weka moto. Wewe, there was such a revival in Israel, my brother.
Kulikuwa na uvuvio mkuu sana Israeli.
Hey, when I read it one not long ago, I told God, thank you for Josiah.
Ndugu yangu, niliposoma kuhusu hilo sio zamani, nilishukuru Mungu kwa ajili ya Josia.
Do you know they only discovered the Bible by mistake in the temple?
Je, wajua ni walipata Biblia bila kukusudia hekaluni?
It was forgotten completely.
Ilikuwa imesahaulika kabisa,
And the church was so badly off. The roof had fallen, the windows were hanging.
na kanisa ilikuwa imeharibika sana, mabati ilikuwa imeanguka, paa ilikuwa imeanguka, dirisha zilikuwa zimechakaa.
When I read it not long ago, I said, God, pole, pole, we are so bad, Lord.
Niliposoma nikasema, Mungu, sisi ni wabaya sana, hata tunaruhusu hata paa ianguke na dirisha ziharibike.
How can we even let the church, even the windows fall, the roof fall? I'm so sorry. I felt as if I was guilty. But Josiah, he said, we have
Nikahisi ni kana kwamba hata mimi niko na hatia.
a fundraising, we must repair the house.
Lakini Yosia akasema, sasa tutafanya mchango, lazima tutengeneze hekalu.
He got the masons, the work began.
Na akaita wajenzi na kazi ikaanza.
Wow. And the book started to be read before everybody.
Na kitabu ikaanza kusoma mbele ya watu na ikawa uvuvio.
Wow. It was a revival. God wants a revival all the time among his people.
Mungu anataka uvuvio kila wakati miongoni mwa watu wake.
Where you forget about your things and everything else, and
Pali unasahau mambo yako yote na mengine yote, na mnakuja pamoja
you come together and you worship the King of Kings.
na mnamwabudu mfalme wa wafalme,
And that supernatural joy comes right on top of you.
na hiyo furaha ya kiungu inakuja juu yako.
Look at David.
Hebu ona Daudi.
David, The Ark of the Covenant was in a brother's house.
Daudi, Lile sanduku la agano lilikuwa kwa ndugu fulani.
You remember, was it Obed-Edom? Somebody. See? So, David was not very happy that the church was in somebody's house all the time.
Unaona? Daudi hakuwa na furaha sana ya kwamba hilo sanduku, neno lilikuwa kwa nyumba ya mtu fulani kila wakati tu.
The word. Inatakiwa iwe church. So, he organized, organized, organized until there was the day the ark was to be taken
Kwa hivyo akapanga, akapanga hadi mpaka kukawa na siku ile sanduku la agano ilipaswa kuchukuliwa
to a sanctuary which he prepared looking like the one in the wilderness.
katika pahali palipoandaliwa palipofanana na ile iliyokuwa nyikani.
Na akajua ni kesho. So David prepared.
Kwa hivyo Daudi akajiandaa.
The prophet of God tells us, and that's the Bible now, when he saw that ark,
Nabii anatuambia, na ni Biblia sasa, alipoona lile sanduku la agano, na usisahau hilo, alipoona lile neno, je, wasikiza?
now don't forget that now. When he saw the word, are you listening? When he saw the word
Alipoliona lile neno
come back to where it is supposed to be.
ikirudi katika mahali inapaswa iwe,
Hallelujah. When he saw that restoration,
alipoona huo kurejeshwa,
he got taken up.
akatwaliwa, akanyakuliwa.
That's what will happen to every believer.
Na ile itafanyika kwa kila mwaminio.
When you see the word back to its place again.
Ukiona neno ikirejeshwa pahali pake panapofaa tena,
And the brother got so taken up, so carried away, until he danced until his clothes fell off.
na huyo ndugu akanyakuliwa na akatwaliwa sana na akacheza hadi nguo zake zikaanguka.
The pastor.
Na ni mchungaji mwenyewe.
So when he went home, the sister, his wife was not very converted.
Na sasa alipokuwa akienda nyumbani, na dada bibi yake hakuwa ameokoka sana.
She never told him, "God bless you, brother." Hapana. Alimuuliza, wewe.
Hata Mungu akubariki akasahau siku hiyo.
When a sentence starts like that, wewe, were you not ashamed
Je, hukuona haya wakati
when you uncovered yourself before the army, before other sisters?
ulipotoa nguo zako mbele za kina dada wengine?
Sasa nikuulize, was it real? Was he left naked really? Some things are exaggerations.
Je, aliwachwa uchi kweli? Watu wengine wanapenda kutia chumvi.
Hapana. Unajua kama hupendi kitu unakifanya kibaya kabisa. Kwani aliacha bila nguo hata moja? Wapi? Lakini huyo mdada hakuwa Mpentekoste. Hiyo ndio ilikuwa shida. David akamuuliza, so you never like that, eh?
Daudi kama kwa hivyo hukupenda hilo,
Akamwambia kesho, wacha wewe uniangalie kesho, I will make it in double worse.
nitafanya iwe nitazidi hiyo mara mbili, maradufu.
Akamuuliza, sister, don't you know I was dancing before the Lord?
Je, dada, hujui kwamba nilikuwa nikicheza mbele ya Bwana?
When he saw the word,
Wakati alipoona neno,
when he saw a revelation coming, hallelujah, he danced and God beside himself, my brother.
alipoona ufunuo kuja, je, alianza kucheza na hata akajisahau.
Do you know what God said?
Je, wajua Mungu alisema nini?
He looked at David and said, glory, hallelujah, glory, woo, hallelujah, Adonai.
Wakati Daudi anasema utukufu, haleluya, haleluya Elohim.
Oh, hallelujah, Elohim, okay. He said, David, a man after my own heart.
Akasema, Daudi, wewe ni mtu unayefuata moyo wangu.
Hallelujah. Brother, when you are in the revival, God loves you like that, even if you don't look to be in order.
Ndugu, ukiwa katika uvuvio, Mungu anapenda hilo, hata ikionekana ni kana kwamba hufuati taratibu.
Absolutely. He danced.
Alicheza.
Let's come to our days. Good. See?
Tuje katika siku yetu.
Now, so that was David. Do you know what he said?
Huyu alikuwa Daudi. Mnajua alisema nini?
He said, my cup runneth over.
Akasema kikombe changu kinabubujika.
Kinamwagika. Some of us labda the kikombe hata haiko water.
Kimejaa mpaka kimefurika, kimefurika.
Zingine hiyo kikombe ni empty completely. Lakini ya David,
Ya Daudi
it was full and it was bubbling up, it was running over.
ilikuwa imejaa na ikawa inafurika, inabubujika na kufurika.
I think we need another running over. Don't you think so?
Na mimi naamini tunahitaji kufurika kwingine.
Hallelujah. We need to have a meeting here or wherever it will be.
Tunahitaji tuwe na mikutano hapa au popote pale, na tuone vikombe vikifurika na kububujika, kwa sababu ni Roho Mtakatifu akibubujika.
And we see the cups running over, running over, running over. Why? The Holy Spirit bubbling. Amen. God looked at David
Daudi, Mungu alimwona Daudi na akasema, Hakika napenda hili.
and he said, wow, I like that. David, you know what I like.
Akasema, Daudi, wewe wajua kile ninachopenda.
You are after my own. I
Wewe ni mtu ambaye
like people when they are revived like you. They dance until they get out of their mind.
umenyooka, umefuata moyo wangu. Napenda watu kama wewe ambao wamevuvika, ambao wanacheza
Out of babies, I get perfect praise.
mpaka wanajisahau, kwa maana kutoka kwa watoto napata sifa iliyo kamilifu.
Amen. Hallelujah. Imamo, this idea of worshiping God in an official way, God has never accepted it.
Hii mambo ya kuabudu Mungu katika njia rasmi, Mungu kamwe hajawahi kuikubali.
Not one day did he ever accept it.
Hata siku moja hakuwahi kuikubali.
How many say amen?
Wangapi wanasema amina?
He has never accepted it.
Hajawahi kukubali.
It was not that way in the Old Testament.
Haikuwa hivyo katika Agano la Kale, haitakuwa hivyo katika miaka 1000, haitakuwa hivyo, haikuwa hivyo mbinguni.
It will not be that way in the millennium. It is not that way in heaven. There is not one time it was ever like that before him.
Hakuna wakati hata mmoja iliwahi kuwa hivyo kabla yake.
Brother, sister, you need a revival.
Ndugu dada, unahitaji uvuvio, unahitaji uvuvio,
I need a revival. I need my cup running over.
ninahitaji kikombe changu kifurike na kibubujike. Amen.
That's right.
Amen.
Please give me a few minutes. I said. Now, so one of the ways a revival starts is when you see the word.
Na mojawapo ya njia ya uvuvio kwanza ni wakati unapoona neno.
When David saw the word, that's what happens.
Wakati Daudi alipoona neno, hicho ndicho hufanyika.
Do you know there is no end to it, to revelation?
Je, wajua kwamba hakuna hatima, hakuna mwisho wa ufunuo?
God flashes something before you.
Mungu analeta kitu mbele yako,
You say, ha, cha, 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 glory!
unafurahia na kushangilia na kusema utukufu ya ajabu hili.
What? You think you have seen it all.
Unafikiria kuwa nimeona kila kitu.
After you see, you be falling down and compare na hii nje.
Wakati unaanza kupoa tena, anaonyesha ingine, unaanza kupaza sauti, utukufu, utukufu, hii ni ajabu.
By the time you are getting used, nakwambia na hii nje, unasema haya, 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 oh, oh, haya, oh.
Wakati umeanza kuzoea, anakuonyesha ingine hapa, unaanza kupaza sauti na
Eternity will be like that, brother.
milele ni kama hiyo. Sasa ndugu, ufunuo baada ya ufunuo,
Revelation after revelation. His wisdom is past finding out.
yaani hekima yake ni zaidi ya wewe unavyoweza kutambua.
So you will never exhaust what, and you'll always have something new to praise him for.
Kwa hivyo hautawahi, na kila wakati utapata kitu kipya cha kumsifu kwa ajili yake.
Hey, you have enough reason, my brother.
Utakuwa na sababu tosha, ndugu.
Na nje. Na nje. Hallelujah. Na nje. You think you can finish that?
Unafikiria unaweza ukamaliza hiyo?
You are given one, you shout for 3 months.
Unapewa moja, unapaza sauti, miezi 3 inaisha.
Na bado, bado. Kionjo.
Amen.
I want to be in the new earth, brother.
Mimi ningependa kuwa katika ulimwengu mpya, ndugu,
I hope you will meet me in the streets.
na natumaini utanipata pale mitaani.
And I'll tell you, I have never understood how he saved my poor soul.
Nitakwambia sijawahi kuelewa kama jinsi alivyookoa nafsi yangu iliyokuwa mashakani, jinsi alivyoacha wengine na akaniokoa nafsi yangu inanizidi.
How he left people and they saved my soul is too much for me. Brother, I give him all the glory.
Mungu nampa utukufu wote.
You will have all the reasons to praise him. You will be eternally revived.
Utakuwa na sababu zote za kumsifu, utakuwa umevuvika milele.
When a believer sees the word, something starts.
Wakati mwaminio anapoona neno, kitu kinamuinua.
When they saw the Egyptians drowned,
Wakati walipoona wa Misri wakifa maji,
yeah, Haja, they are all dead.
yani wote wamekufa, hakuna hata mmoja amebaki, yani wote kabisa, hata farasi, hata mikuki.
Haja, hebu leo they are floating with their horses, with their spears. That shows we are predestinated, brother.
Hiyo inaonyesha kwamba tumeteuliwa kimbele, ndugu.
Miriam akachukua tamburini ile kwa karibu. Amen. Amen. Wewe akasema wewe
Utukufu.
ni wale wao wote. Is that a horse?
Je, hiyo ni farasi?
And I can see myself.
Na mimi mwenyewe naona
When they saw the word come to pass, and the brother said, this is too much, friends.
walipoona neno ikitimia, na wandugu wakasema hii imezidi sana, wakasema tunatumikia Mungu ambaye ni mkuu, na wakasema amina.
We are serving a living God. And amen, amen, glory, glory, Moses, oh, my, Jehovah, God of Abraham, God of Jacob, God of Isaac, God of what?
Yaani Yehova mkuu, yaani Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka.
They sang a new
Wakaimba wimbo mpya.
They sang a new,
Waliimba wimbo mpya.
and you will sing a new.
Na wewe utaimba wimbo mpya.
Hallelujah. How many want to sing a new song?
Wangapi wangependa kuimba wimbo mpya?
Brother, that is revival.
Na ndugu, hiyo ndio uvuvio.
Sio kurudia Amazing Grace peke yake. Hapana, is more than Amazing Grace.
Na zaidi ya hiyo wimbo wa Amazing Grace, utaimba wimbo mpya kila wakati,
Sasa, you sing a new song all the time. Because who is, what is, is more than we can contain.
kwa sababu kile alicho na kile yeye ndicho ni zaidi ya kile unachoweza kuelewa, kufahamu.
You remember?
Kumbuka
That man was given a geography book by his daughter. A geography book.
aliyepewa kitabu cha jiografia na binti wake, akasema babangu,
Akajua, my father is always wale watu wa kuchemuka chemuka. Sasa akija hapa, wewe sijui tutakaje na kwanza tuko na party. Akajua kutumweza. They know, daddy, you know women, we don't want, you don't want to be where women are, you know that.
akasema daddy,
We have a merry-go-round something, so wewe ukimye.
tunajua hupendi kuwa penye wa mama wako, tuko na kitu ambayo inazunguka na tunataka unyamaze.
Waambie mteule akimye, wewe ukimye. Acha tukupatie kitabu kingine hapa ukasomea huko juu ghorofani, sisi tukiendesha mambo ya chai. Sasa mzee akaenda geography book. And when you have God inside, God is everywhere. Sawa?
Ukiwa na Mungu ndani, Mungu kwako utamwona kila pahali.
Akafungua, were you here when we talked about the Holy Spirit opening the Bible?
Je, mlikuwa hapa wakati tuliongea kuhusu Roho Mtakatifu akifungua Biblia?
Akamfungulia about the oceans.
Kuhusu bahari.
Akaona haya, some of them are so deep.
Yaani bahari ni kilindi sana.
Achoo. The writer said they look as if they have no bottom.
Yaani inaonekana ni kana kwamba haina msingi, haina pahali.
Yeah. Haya. Hey. Then the Holy Spirit reminded him, your sins were cast into the sea of forgetfulness, so they are still falling, they are still going.
Kisha Roho Mtakatifu akamkumbusha, unaona dhambi zako zilitupwa katika
Hallelujah.
bahari la sahau, kwa hivyo bado zinaenda zikipotea, bado zinaendelea zikitokomea.
They are still going. They are still. Wakasikia balaa kutoka juu ikiteremka hapo wai. Wakasikia kongolo kongolo kama anateremka na kitabu ya geography. Pamoja ndio sasa. Tulikwambia ukimya huko juu. Na hiyo sio Bible ile inakuchemsha. Akasema wacha niwaambie. I wish you can know about the story. Wacha niwaambie. Hii kitabu nimesoma about bottomless seas and I remember the Bible.
Nimesoma kuhusu bahari zisizokuwa na msingi na nikakumbuka kuhusu Biblia.
Wow. And where my sins are put, they are still going. Yeah.
Na mahali ambapo dhambi zangu ziliwekwa haina kilindi, bado zinaendelea kutokomea.
When God gives you a revelation, if you do the same, open anywhere, look at anything.
Na wakati Mungu akikupa ufunuo utafanya vile vile. Wewe fungua popote, angalia chochote kile.
Why do you think Brother Branham went around that tree?
Je, mbona ndugu Branham akazunguka mti?
Why? You think he just decided to go around?
Yaani unafikiria tu alikaa tu na akasema, wacha nizunguke hii mti.
Hapana. He had the wolf call.
Alisikia mbwa mwitu akilia huko,
And his friend answered on top of the mountain.
na akasikia mbwa mwenzake akijibu huko juu ya mlima.
Then he thought there is a scripture which is when the deep calleth to the deep, there is a deep to his God.
Kisha andiko ya kilindi ikiita kilindi, na hiyo ni Mungu.
Hallelujah. He thought, higher, that is God. Then he looked and he saw a rainbow.
Na akaona upinde wa mvua na akasema,
He said, Aisha, and I remember Noah. And that is a covenant sign.
nakumbuka Nuhu. Na hiyo ni ishara ya agano.
There is a wolf calling.
Hapa kuna mbwe, kuna agano,
There is a covenant. We are living in his presence. And he started with the glory, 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 glory.
na akatambua uwepo wake na akaanza kucheza akiimba utukufu na kuzunguka mti.
Hallelujah, hallelujah. Why? It was when he saw the word.
Kwa nini? Ni kwa sababu ni wakati alipouona neno.
He heard it in the wolf. He saw it in the rainbow.
Alisikia kwenye mbwa mwitu na akaona kwenye upinde na akaona kila pahali, na hiyo ikaanzisha uvuvio.
He saw it everywhere. And that the revival. And when you see Malachi 4, you see Revelation 10, you see the promises of our day, and they should do the same.
Na ukiona Malaki 4, unaona Ufunuo 10, unaona ahadi za siku yetu, inapaswa ikufanyie vile vile.
Amen.
Amen.
Is that amen?
Amen.
That's right, friends.
Hiyo ni sahihi wapendwa.
One time he asked Brother Bosworth,
Wakati mmoja aliuliza ndugu Bosworth, je, waendeleaje ndugu?
how are you doing, brother? Akamwambia siendelee vizuri sana. Akamuuliza kwa nini? Ile shida ya zamani imenirudia. Akamuuliza shida gani? He told him, Lacking sleep.
Akamwambia
He asked him why.
kukosa usingizi. Kwa nini?
He asked Brother Branham, how can I know what I know
Je, nawezaje kujua ninachokijua
and get any sleep?
na nipate usingizi, hata nipe na usingizi?
Can I do that for you before you go?
Je, niwasomee hiyo kabla tuende?
Oh. Just a moment now. So I used to see Brother Horne was what? He said, Brother Branham.
Nilikuwa namuona ndugu Bosworth nikimtembelea, anasema ndugu Branham, nikamuuliza unahisi aje asubuhi ya leo ndugu Bosworth?
I said, how are you feeling this morning? Brother Bosworth. Akasema the same old trouble is back.
Anasema ile shida ile ya zamani imerudi.
Shida gani? The same old trouble. What is it?
Ile shida yangu ya zamani imerudi.
Just so happy I can't sleep.
Ni gani hiyo? Yaani nina furaha sana hata nashindwa kulala.
Yeah. Furaha. I said, he said, Brother Branham, how can I believe what I believe
Akasema ndugu Branham, mimi nawezaje kuamini ninachoamini bila kuwa na furaha?
without being happy? There is the key.
Hapo ndipo pana ufunguo.
Right there.
Hapo.
You have a revival because of you know what you believe what you.
Yaani una uvuvio kwa sababu unajua unachokijua, unaamini kile unaamini, na kila wakati inadumu ikiwa hai
All the time the thing is becoming alive. Until you can't even sleep.
hadi hata unakosa usingizi, kwa maana inabubujika na kububujika na daima inabubujika.
Why? It is bubbling and bubbling and bubbling. Amen. How can I know?
Yaani amina, nawezaje kujua?
How many want to have the same testimony?
Wangapi wangependa kuwa na ushuhuda huo?
How can I know what I know?
Mimi nawezaje kujua ninachokijua?
How can I believe what I believe and I keep sleep?
Nawezaje kuamini ninachokiamini na niwe tu hivi?
Something starts bubbling up.
Lazima kuna kitu inabubujika.
Do you know when Brother Branham, the third pull was revealed to him, he never slept for several days.
Na unajua wakati ndugu Branham, wakati mvuto wa tatu ulifunuliwa kwake, hakuweza kulala kwa siku kadhaa.
At the lighthouse. Several days. He misses sleep. Why? It is the impact of revelation, my brother.
Alikosa usingizi kwa sababu ya hiyo kishindo ya hiyo ufunuo. Kishindo ambayo hiyo ufunuo huleta kwake itamfanyikia yeyote yule.
It will happen to anybody. I will say that.
Wangapi wanasema amina?
When one of the seals was revealed
Wakati mihuri ilifunuliwa
about the oil and the wine.
kuhusu mafuta na divai,
Now, he had not seen it earlier.
hakuwa ameiona hiyo hapo mbeleni.
Akaona, aja, ye, hai, iko hivyo. He stood up and he said,
Alisimama na alisema mwenyewe,
it is a wonder I never woke up the neighbors.
hata jinsi sikuamsha majirani, mimi nashangaa.
Because ile kelele alipiga ndugu wakati aliona neno likifunuliwa. That's it. To my opinion, that's one of the big reasons of how we get a revival starts.
Hiyo hicho hicho. Na kwa maoni yangu hiyo ni mojawapo ya zile sababu kuu ya kuvuviwa kwanza.
Of course, it has happened that many times to me. I rise up and say, wow, wow, here, you mean it is right before me?
Na hiyo imenifanyikia mara nyingi, na naanza na kusema hii ni ajabu jinsi gani. Jameni, hii kitu imekuwa iko mbele yangu sasa.
I will tell the church.
Nitaambia kanisa.
Of course, the preacher always goes like that.
Yaani mhubiri kila wakati husema hivyo.
This one, I will read to the church.
Hii nitasomea kanisa.
And when you come here, you don't give it as strong as the way you got it.
Na ukifika hapa unashindwa kuitoa kwa kishindo ambacho ulikipokea.
So the brother said, when the promised word of the hour
Na nabii anasema wakati lile neno lililoahidiwa la wakati likifunuliwa,
is revealed, wow, it causes shouts, it causes joy, and it causes people to almost misbehave.
inasababisha mayowe na furaha, na inasababisha watu karibu waende kichaa.
It gives them a revival, brother.
Inawapa uvuvio ndugu.
Is that amen?
Amen.
When you see the word revealed, it's a very powerful thing to a believer.
Ukiona neno likifunuliwa ni kitu chenye uzito sana kwa mwaminifu.
You mean it has always been here in the Bible?
Yaani inamaanisha imekuwepo hapa karibu kila wakati katika Biblia.
Wow! Yeah. Ah, glory!
Utukufu.
Amen!
Amina.
Wow!
Amina.
And you are not wrong. God wants you to live like that.
Na hauko makosani ukifanya hivyo. Mungu anataka uwe hivyo.
When something is revealed,
Wakati kitu
I know I'm already late, but we are going on. Do you see how the revival starts?
Je, waona jinsi uvuvio huanza?
Just a moment now. I'll skip the rest of course. One. I thought I had it. So the prophet tells us when something is revealed to you, wow, it catches you up.
Nabii anatuambia wakati kitu inafunuliwa kwako, ni kama inakunyakua,
But now when your heart is out of order, you think it will happen?
lakini wakati moyo wako hauko kwenye mpango, je, unafikiria itafanyika?
And that's one of the... When the fountain is contaminated,
Wakati chemchemi imechafuliwa.
you know it's very easy to stir up a believer.
Je, unajua ni rahisi sana kumuinua mwaminio, yaani kumkoroga ili ainuke.
To stir him up. Kukoroga. When the heart is right, everything is under the blood.
Wakati moyo iko sawa sawa na kila kitu iko chini ya damu,
The shouts are just nearby here.
yaani hiyo kupaza sauti iko karibu na hapo katika hali ya uvuvio, na kwa sababu wako na upendo kwa ajili ya Mungu na neno lake, anahitaji tu mguso tu kidogo na moto unalipuka.
He is already in a revival atmosphere. Amen. And because he has a love for God, he has a love for his word, he just needs a little touch. And the fire goes up. And when you find a believer is not easily revived, ako na shida.
Ukiona mwaminio havuviwi kwa urahisi, ako na shida.
Hata kama ni nani. Hata kama ni nani. We need to see you messed up.
Tunahitaji kukuona wewe ukiwa umejisahau.
Messed up. God messes up his children in a revival.
Yaani Mungu ni kama anafanya mjisahau katika uvuvio.
I know I've seen a lot which people make, it, which is very, you don't even want to look at it in the message.
Nimeona mengi ambayo watu wanajitengenezea na hata hutaki kuitazama katika uvuvio kwa sababu imeundwa na binadamu, lakini ikitoka kwa Mungu unaitaka na wewe ni sehemu yake.
Why? It is man-made. But when it is God-made, wow, you want it, you are part of it. Hallelujah.
Amen.
Can I read the last quote? Let me go home. In just a moment now. 237, 7, 26. God creates in me a revival.
Mungu umba ndani yangu uvuvio,
Let me be the revival.
acha mimi nifanyike uvuvio.
And say, let me be the joy.
Acha mimi nifanyike furaha, acha mimi nifanyike uvuvio.
Let me be the revival. Let each one of us be the revival.
Hebu kila mmoja wetu afanyike hiyo uvuvio, yaani uvuvio ndani yangu.
The revival in me. Make me, Lord, to hunger.
Hebu Bwana nifanye niwe na njaa, nione kiu.
Make me to thirst. Create in me, Lord, that what is needed in me.
Hebu umba ndani yangu Bwana kile kinachohitajika ndani yangu, na hebu kutoka sasa niwe wako,
Let me from this hour on be thine more consecrated servant,
niwe nimejitoa wakfu zaidi kama mfanyikazi, yaani mtumishi bora aliyebarikiwa sana kutoka kwako, aliyewezeshwa zaidi na aliyenyenyekea zaidi na aliyekarimika zaidi na aliye hiari zaidi kutenda,
a better servant, more blessed of you, more able, more humbler, more kinder, more willing to work, more looking to the things that are positive
aliyezidi kuona tu yale yaliyo mazuri
and forgetting the things that are in the past, the negatives.
na kusahau mambo yaliyopita na yale mabaya.
How many want it that way?
Wangapi wangependa hivyo?
Lord, create me a revival.
Yaani Mungu nifanye mimi, hebu nifanye mimi niwe uvuvio.
Let me be the revival. That is God's eternal plan.
Na hiyo ndiyo mpango wa Mungu wa milele.
He will create Jerusalem a joy, a rejoicing.
Yaani anataka kuumba Yerusalemu shangwe
And you create these people a joy.
na afanye watu wake furaha.
It starts here.
Inaanza hapa.
Amen? Ask what you will, so that your joy can be not your banks, hapana, your joy can be full.
Omba unachohitaji ili furaha yako, sio benki yenu, lakini furaha yenu itimilike.
Not your car, not your cow shed, hapana, your joy can be full.
Sio hori ya ng'ombe, lakini furaha yenu itimilike.
Not your education, hapana, your joy can be full.
Sio elimu, ili furaha yenu iwe itimilike, na sio bidhaa yako,
And not your stock. I know many of us now, I told you your business.
sio
Not when God fill my stock so that my joy, hapana.
ati Mungu, hebu jaza bidhaa zangu ili furaha yangu.
Hapana. Your need is deeper than the pipes and the fittings.
Yaani mahitaji yako ni ya kilindi sana kuliko mifereji na pipe
And the timber for carpenters and the clothes for tailors.
na mbao kwa ajili ya maseremala na manguo kwa ajili ya fundi wa nguo.
Kwani utazikwa nazo?
Amen.
Well, plumbers, will you be buried with the elbows and the nipples?
Yaani maplamba mtazikwa na hizo
Well, na carpenters, you'll be buried with the timber.
bidhaa, au wale maseremala, je, mtazikwa na mbao?
And the farmers with the pumpkins?
Na wakulima na malenge?
Forget. Ask what you will so that your joy can be full.
Omba unachohitaji ili furaha yako itimilike.
I hear this Mwambi, something, oh, Kimangu, somebody, either Kimangu, those some of those crooks who have been seen as Mukambani.
Nilisikia kuhusu yani wale watu ambao wamekuwa,
They are buried by their bank smoking friends.
yani wale watu wamekuwa
They are buried by wanazikwa,
wamezikwa na marafiki wao wanaovuta bangi
wanavuta bangi. Kwa hivyo wanawakisha, na hata polisi they cannot come near.
na mapolisi hawathubutu kukaribia,
Twa, anatupiwa. Twa, anatupiwa, iko hapa. Twa, na ako kwa shimo.
au marastafari.
Sasa nakuuliza sasa, what kind of marriage is that?
Sasa hii ni mazishi aina gani?
I want to be buried wrapped in the righteousness of Jesus Christ.
Ninataka kuzikwa nikiwa nimefungwa haki ya Yesu Kristo,
Hallelujah! With such a joy, I want to die smiling. I want to die rejoicing.
nikiwa na furaha kiasi kwamba nakufa nikitabasamu.
Why? I am Sister Joy.
Kwa nini? Kwa sababu mimi ni dada Joy.
I am a revival.
Mimi ndimi uvuvio.
You believe that?
Amen.
You believe it, friends?
Je, waamini hilo warafiki?
Hii mambo ya kuwa kwa funeral out.
Amen. Hii sura ya mazishi iondoke.
Sio yetu. That's not our inheritance. How many say amen? You love the Lord?
Je, mnampenda Bwana?
Can we come here tomorrow, we hear more?
Na hebu tuje kesho na tusikie zaidi.
Amen. Let God do something in our lives, friends.
Na hebu Mungu atende kitu maishani mwetu marafiki.
We saw that the revival throws all the trash out of our lake.
Tuliona kwamba uvuvio hutupa takataka zote zitoke kwenye ziwa na ziondoke, ziondoke.
Let them go. Let them go. Let that lake be clean, brother.
Na hebu hilo ziwa liwe safi.
Then go on bubbling and bubbling to eternal life.
Na iwe sasa inabubujika na kububujika hadi uzima wa milele.
Amen. Let us stand.
Hebu na tusimame.
You love him?
Je, mnampenda?
Oh my. Just to be like Jesus, to be like Jesus. Oh, not I long to be like him. All through life's journey, from earth to glory, I only ask to be like him. Our Heavenly Father, we thank you so much, Lord.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana Bwana.
We realize your eternal program, Lord.
Tunatambua kwamba mpango wako wa milele, kile ambacho umetutaka tuwe, tunataka tuwe ndani yake tayari Bwana.
What you have always wanted us to be, we want to be in it already, Lord. Forgive each one of us, Father, who has contaminated his fountain.
Samehe kila mmoja wetu Baba ambaye amechafua chemchemi yake
Or maybe he has never had it started in his life.
na labda haijawahi kububujika maishani mwake.
Father, please, Lord, may you visit us, dear Father, the remaining meetings.
Hebu Baba Bwana, tunaomba tafadhali, hebu tutembelee katika mikutano yale makuu, na hebu Mwokozi utupendaye, hebu uje katika mvua,
And loving Savior, may you come down in a great shower, Lord. A great something, Father,
katika kutembelewa kukuu
that will cover each one of us, Lord.
ambao utamfunika kila mmoja wetu.
May you be pleased, dear Father, to do something among us again.
Hebu na upendezwe kufanya jambo miongoni mwetu.
We commit our lives to you.
Tunakabidhi maisha yetu kwako.
Be with us, dear Father, as we go to rest.
Ukuwe pamoja nasi tunapoenda kupumzika,
For in the name of Jesus Christ, I pray.
kwa maana katika jina la Yesu Kristo naomba.
And the Sister Joyce said,
Na dada Joy wanasema, dada Furaha, Bwana wabariki sana hadi kesho, na kumbukeni kuja saa 3, itakuwa ibada ya kawaida.
God bless you so much. Until tomorrow. Remember to come at 9. It will be a normal service. And so that we don't spend so much time going to town to take lunch, why don't you come with a little lunch here?
Na ili tusichukue muda mrefu sana tukienda kununua lunch, Mbona tusije na lunch yetu hapa, chakula cha mchana,
And come with extra for another sister Joy?
na uje na ya ziada na zaidi ya hilo unahitaji kwa ajili ya dada Furaha mwingine ambaye atakuwepo.
Don't you think she'll be joyous?
Je, si hiyo itamfanya awe na furaha?
So that if you can just eat from around, that would be great.
Ili kwamba tukiila tu tukiwa mahali tu karibu tu hapa itakuwa, na kama utahitaji kwenda mahali ni labda hapa madukani, ili kwamba tunakuja haraka zaidi na kusikia zaidi kutoka kwa Bwana.
And if you have to go anywhere, just the shops here. So that you can come back and hear more from the Lord. Do you love the Lord?
Je, unapenda Bwana?
Remember, for our meeting to be complete, we always have an offering. Come with something, I'm sure God will really.
Nakumbuka ili mkutano hiyo imekamilika, bado kutakuwa na matoleo. Njoo na kitu, na tunaamini Mungu atatubariki sana.
God bless you so much. You are dismissed.
Bwana wabariki sana, mko